Nataka nikueleze mpendwa Mungu, hakuna mwenye hatima ndogo, hakuna anayefanikiwa kwa bahati mbaya. Wafalme wanatembea kwa miguu, lakini watumwa wanapanda farasi. Nikiwa na maana, ukiishi kwa tamaa utakuwa mtumwa hata kama wewe ni mfalme. Lakini ukiwa na subira utaishi kama mfalme hata kama wewe ni mtumwa. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa kawaida mpaka ukubali kuwa kawaida. Wewe huwezi kushindwa mpaka ukubali kushindwa. Tatizo kubwa la watu wengi, wanajidharau, wanajiona hawana thamani, wanajiona hawawezi. Lakini nataka nikwambie ya kwamba wewe una thamani kubwa sana. Wewe sio mtu wa kawaida. Mbuka, ukiwa katika Kristo, wewe umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, umekuwa mpya. Na bado Yesu Kristo anasema haoni aibu kutuita sisi kaka yake, because we belong for the same family. Na kabila letu ni kabila la Simba wa Yuda. Kwa hiyo usifikiri hali inayokuzunguka ndiyo tafasiri ya maisha yako. Hapana. Bila kujali wewe unapitia magumu kiasi gani. Leo unalala njaa, leo umefungwa gerezani. Tambua kwamba hali inayokuzunguka siyo tafasiri ya maisha yako. Mungu analo kusudi kubwa kuhusu maisha yako. Mungu anakupenda na anajivunia sana uwepo wako. Kwa hiyo usiache kumwabudu bila kujali leo unapitia changamoto kubwa kiasi gani. Leo umefukuzwa kazi, umeshushwa cheo, umetukanwa, unadhalilishwa. Usiache kumwabudu Mungu, kwani Mungu anakupenda na anajivunia sana uwepo wako. Na Mungu anakupenda kwa sababu anataka kudhihirisha ukuu. Mungu anakupenda kwa sababu anataka kudhihirisha ukuu wake. Leo atakuvusha kwenye mateso makubwa. Leo atakupandisha. Leo atakuweka katika kiwango cha juu, kwa sababu Mungu anakupenda. Kwa kitu cha muhimu zaidi ni kuhakikisha unajifunza kuwa mvumilivu. Jifunze kuwa na subira bila kujali magumu kiasi gani unapitia. Jifunze kuwa mvumilivu. Kumbuka, ukiwa na subira utaishi kama mfalme hata kama wewe ni mtumwa. Lakini ukiwa na tamaa utaishi kama mtumwa hata kama wewe ni mfalme. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.